Sawa. Lakini unapokuja katika fiqhi tunazungumzia ni kuondosha haja, kuondosha haja, na haja inayokusudiwa hapa ni haja ndogo ambayo ni mkojo, ama haja kubwa kinyesi, ama kuondosha madhii, ama kuondosha wadhii. Sawa. Hiyo ndo maana ya istinjau kisheria, kuondosha zile najisi. Na hukumu yake istinjau, nafikiri tuzungumzia masala ya hukumu, tukasema alhukmu alislam, kwa hukumu za Uislamu kuna muda inakuwa ni fardhu au wajibu, kuna muda inakuwa ni sunna, kuna muda inakuwa kadha. Tulishai kuzungumzia haya ahkamu alislam. Kwa hukumu ya istinjau ni lazima, ni lazima kama najisi imetokana katika sehemu za siri na haijatolewa, basi ni lazima kufanya istinja. Lakini kuna baadhi ya vitabu utakaovisoma, wapo wanawazuoni wanasema istinjau ni sunna iliyokokotezwa, ni sunnati muakkada, lakini kwa sharti kama hiyo najisi haijafika sehemu ambapo ni sehemu ya kutokea, yani wewe umebana na haja ndogo. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe imebana na haja ndogo, lakini hiyo haja ndogo haijatoka au haujabanwa haja ndogo kabisa, umeona tu mimi bana, ili nikaswali niende tu chooni nikajistanji basi, japo sijatokwa na haja wala nini, lakini napenda tu kuwa msafi, jistanji nijikaushe, basi ni swali. Afwan, wao wanasema ni sunnati muakkada. Sawa. Na ikasemwa istinjau, yeyote mwenye kufanya istinjau, kujistanji kwa kutumia vijiwe, basi atumie vijiwe kwa idadi ya witiri. Umeenda mahala, tutaona huko mbele, umeenda mahala umejisaidia haja ndogo, lakini hakuna maji, basi waruhusika kutumia vijiwe, lakini hivyo vijiwe uvitumie kwa idadi ya witiri, witiri witiri, ima kimoja ama vitatu ama vitano ama saba ama tisa ama 11, mpaka najisi ile inayokutoka pale iwe imemalizika. Mfano, unaweza kuwa ni msafiri, unasafiri safari za mbali, hususan kwa wanamume. Wanawake angalau siku hizi wanajijali sana, kitaka kusafiri anasafiri na vitu vyake hasa, lakini wanaume sisi ni watu wa kudharau mambo sana. Upo kwenye basi ama upo wapi, jamani, muda sasa mpaki tumeingia hotel kula, yule mwanaume anakwenda kukojoa tu, hatumii maji, hatumii chochote, hana chochote alichokishika, anakojoa, akimaliza anaondoka. Ndio maana hata katika baadhi ya mahoteli vyoo vya wanaume hunuka mikojo, hunuka mikojo kulinganisha na vyoo vya wanawake. Vyoo vya wanawake visafi, havinuki mikojo kwa sababu wanajali kujistanji, lakini wanamume akishatoa sehemu yake ya siri akafungua zipo akakojoa, basi hana muda wa kujisafisha, kung'unda tu. Akisha kung'unda akimaliza anaingiza kwenye zipo anafunga huyo safari. Kufanya hivyo bila kujistanji, tuliona katika hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba wanatembea, kisha wakaona, wakati wanatembea wakaona Mtume akawaambia masahaba kunako makaburi mawili, akawaambia innahuma la yu'adhibani, hawa watu wawili wanaadhibiwa, ama yu'adhibani ala kabirin, wala hawaadhibiwi kwa kikubwa sana. Akamsema mmoja, amma hadha la yastanzihu min albaul, ama huyu alikuwa hajikingi na mkojo, alikuwa akikojoa hajitoharishi, hajistanji ipasavyo. Yeye huenda tu anakojoa, akiweza kukojoa na kung'uta safari. Kwa hiyo ukifanya hivyo katika istinja, ukawa ni mtu ambaye hujali usafi, unakojoa, unajisaidia, hujali kujisafisha, wewe unaondoka tu, basi kaburini kuna adhabu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na hii sana iko kwa wanaume, japo kwa wanawake baadhi ambao wana uchafu sawa, wako baadhi wachache sana, lakini kwa wanaume ni wengi sana.
Wanaume hususan wakikidhi haja ndogo ni wengi kwelikweli ambao hawajali kabisa kujistanji kwao. Wao wakishakidhi haja ndogo khalas, kung'unta tu pale, naingiza kitu kwenye zipu, nafunga, huyo kaondoka. Hana muda wa kutumia maji, hana muda wa kutumia vijiwe, hana muda wa kutumia kitu chochote ambacho kinaweza kumtoharisha akawa safi. Na kuna baadhi ya wanaume wanawapa tabu mpaka wake zao majumbani. Mke swala tano, alhamdulillah, anajitoharisha kila wakati anapopatwa na mkojo au na najisi ama akiwa na haja, lakini mume hakuna chochote. Mume haswali swala tano, basi ataingia chooni, atakojoa mikojo hayo krrrr, ataacha vile vile bila kufanya chochote. Mke akiingia choo kizima chanuka mkojo, mtihani kweli kweli. Mke ndo aanze kusafisha vinia fresh. Hivi vitu havipo katika Uislamu, si mambo yetu. Hata katika nyumba za upangaji, katika baadhi ya watu unaweza kukuta ni wapangaji kadhaa, watu wanafuata usafi, wengine hawafuati usafi, hususan wanamume. Wao wakiingia tu ni kukojoa wakasimama hivyo. Hatusemi kukojoa umesema kwamba kwa mwanaume kwamba ni haramu, lakini ataingia tu mule atakojoa, akimaliza hasafishi, hamwagi maji kusafisha ile sehemu, yeye mwenyewe hajitoharishi. Na kukojoa huku umesimama kuna sharti zake, mpaka zitimie hizo sharti ndio unaruhusiwa kukojoa aliyekuwa umesimama. Lakini watu hawafanyi hayo mambo, basi imekuwa mtihani tu. Tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu hapa. Muislamu ni mtu mwenye kujistanji, mtu mwenye kufuata sana tahara. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Mungu anawapenda at-tawwabin, wale wenye kutubia madhambi baada ya kufanya, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wale wenye kujitoharisha. Unakuwa smart all the time, uwe mwanaume uwe mwanamke, sio unaenda haja ndogo hujisafishi vizuri, juu juu tu hivyo umetoka. Maradhi ni mengi, lakini pia kubwa zaidi, baada ya hayo maradhi, utakapozikwa huko, ukizikwa ndo kuna adhabu kweli kweli. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Sasa kuna vitu vinaruhusiwa kwa ajili ya kujistanji. Kitu gani mtu anaruhusiwa, anatakiwa ajistanjie? Cha kwanza ni alhajar, mawe. Cha kwanza kabisa kabla ya yote ni almau, ni maji. Kama katika mji wako unakuta maji na vipi, basi maji ndio kitu kikubwa cha kujistanji. Unakwenda haja ndogo, haja kubwa, na ukienda haja ndogo, basi kwa wanamume na kwa wanawake, unapokidhi haja yako ndogo, kama katika hivyo vyoo vyetu hivi vya kuflash na vipi, uwezo ukakojoa huku umesimama, kwa sababu ukikojoa huku umesimama kwa mwanamume, unapokojoa labda ulenge lile tundu. Sasa si adhabu hiyo, kila ukiingia chooni unatakiwa ulenge tundu. Kwa nini? Kwa sababu usipolenga pale ukakojoa sehemu nyingine, mkojo utarukaruka choo kizima, zile cheche za mkojo zile, sawa eh? Vitatambaa sambaa choo kizima kile, na Muislamu haishi na najisi, sawa eh? Inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiogope ndugu yetu live, usiogope,
Salamu Loveness.
usiogope kabisa.
Karibu sana.
Familia haito, hata kama ikikukana, basi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Unapotaka kukata shauri ya kuingia katika ukweli ambao Mwenyezi Mungu amekuonesha, basi usifikiri dunia, ifikiri akhera, kwa sababu sote.
Usiogope sana, zungumza nao kwa upendo, kwa utaratibu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Kwa hiyo tukusilimishe live,
Karibu sana Loveness.
unaweza ukatoa mute.
Toa mute Loveness tukusikie kipenzi. Karibu Loveness.
Uko mji gani?